Maji, karibu tena siku ya leo, ikiwa ni siku ya Jumatano, ni mwendelezo wa mwongozo wa kujifunza Biblia. Somo la leo likiwa linasema katikati ya watu wake. Somo la leo ni interesting pia, tutamuona huyu ambaye yupo katikati ya watu wake ni nani na anataka nini. Basi kabla tujaendelea sana, tutaomba. Tuombe. Yehova Mtakatifu, tunakushukuru, tufundishe na leo, kwa nini umekuwa katikati yetu na unataka nini katikati yetu ili udumu kuwa kwetu. Tuongoze Yesu, tunaomba ni katika jina la Yesu, amina.
Amen.
Amina.
Katikati ya watu wake. Nitakutupia jiwe mtumishi Machimu. Huyu wa katikati ya watu wake ni nani? Na kwa nini alitaka kuwa katikati ya watu wake? Je, kwa kujenga baadhi ya vitu ambavyo tuliona of course wakati wa watu wa Israeli kwamba ili awe katikati pale ilibidi ajengewe sehemu na nini na nini. Je, Mungu ni physical kama sisi ama kuna namna tu alitaka atuoneshe jambo fulani? Karibu sana mtumishi.
Asante. Kwanza Mungu ni physical kama sisi. Biblia imeandika kwamba tutamwona alivyo hasa. Yaani tutakapoenda mbinguni tutamuona alivyo hasa. Yaani haitakuwa eti hivi, tutamuona na tutampapasa kwamba ni Mungu ambapo lakini ndivyo ilivyoandika, tutamuona alivyo hasa.
alivyo
Kwa hiyo sio kitu ambacho hata kitu ambacho eti ni kitu ambacho sio tangible, tutamuona alivyo hasa. Na akina Adam walikuwa wanamuona. Yaani ni urejeshwaji, itarudishwa kama ilivyokuwa kwa Adam, alikuwa anaongea naye anamuona. Nadhani hilo
Ya physical sasa. Karibu.
Nimejibu kwa labda tuendelee sasa kwenye kukaa katikati yao. Mungu kukaa katikati ya watu wake. Ukisoma mtazamaji hii Kutoka 24 mstari wa 8, nadhani wa 4 wa 8 nasema 25 mstari wa 8, 25 wa 8.
20 Anasema nao na wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao.
patakatifu Kwa hiyo Mungu alimwagiza Musa kwamba wanifanyie patakatifu nipate kukaa kati yao. Uwepo wa Mungu uwe pamoja nao. Yaani Mungu alishuka, alishuka chini uwepo wake. Najua, lakini hii haimaanishi kwamba Mungu anaweza akawekwa kwenye hekalu. Hiyo tafasiri sio yenyewe. Yaani uwepo wa Mungu unakaa katikati yao. Haimaanishi kwamba Mungu aliwekwa mle, hapana. Mungu ndio aliyetengeneza hii sayari, malimwengu yote. Unafikiri mtengenezaji anaweza akawa mdogo kuliko alichokitengeneza?
Inawezekana. Lakini ni unyotaji.
Kwa hiyo Unaambiwa kwamba Mungu huwezi, ndio maana anasema mwisho wa siku kwamba utanijengea nyumba gani mimi? Miguu naweka wapi duniani? Alafu kwa hiyo haiwezekani. Yaani kwa fungu tu hilo kwamba utanijengea nyumba gani, miguu naweka chini. Hiyo ni kama hapa tuseme ya kukanyagia carpet. Kwa hiyo huwezi. Kwa hiyo ni kwamba Mungu huwezi. Na hiyo sasa katikati ya hapo inamaanisha kuna ukisoma chini hapa anasema hii kujengwa patakatifu Mungu alikaa nao mpaka kipindi Yesu anakuja kuzaliwa. Yaani imetolewa densi kwamba Mungu alikaa kufanya huduma ya kuwatakasa. Yaani kuwaongoza kwa sababu tayari walipotoka Misri aliwaambia nyinyi mtakuwa wanangu. Sasa wanangu ni kuwalisha, kuwafanya waishi milele. Na kuishi milele ni kwamba wanaishi akifa, alitangua ile mauti ya pili, huku akimpointi, huku akitarajia kuja kama Masihi kukamilisha kifo cha kulipa deni. Kwa hiyo walifanya kafara za kondoo kwenye hili hekalu. Kulikuwa na vyumba viwili, patakatifu na patakatifu sana, au patakatifu pa patakatifu. Na hiyo sasa walifanya utakaso. Utakaso ulifanyika na Tutaenda mbele labda kusoma kule majuma mengine yanayokuja kwamba walivyo damu ilivyokuwa inaingia mle ikiwa na dhambi na inatoka inaenda inaishia kwa mbuzi wa Azazeli. Tutaona mbele, lakini kwa ujumla tunachotaka kuona kwamba tunachotaka kukiona tu kwamba ilikuja ikaishia pale Masihi alipofariki, kifo cha Yesu. Ndio maana kifo cha Yesu pale kulikuwa na mwanapunda. Alifanyaje? Alikata kamba, kwa maana kwamba deni imelipwa. Ililipwa deni sio tu ya binadamu, hadi wanyama waliokuwa wanafanyaje? Wanakufa pale kwa ajili yetu. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu alikaa katikati yao, lengo ni kuwatakasa na kufanya upatanisho. Upatanisho ni kutusogeza karibu, na ndio hata sasa hivi baada ya kifo cha Yesu, ujio wa Yesu ambaye ndiye Mungu alishuka chini, akafa msalabani, akatufia sisi, akafufuka. Tomaso akampapasa kwa ni wewe, na akapana kovu. Na wengi wanasema hivi Mungu anakula? Aliomba nini? Kipande cha samaki akala na akaenda. Kwa hiyo maana yake hiyo inatupa udhihirisho kwamba Mungu hata sasa anakaa katikati yetu. Na wale mitume 12 akawaambia kaeni mpaka mimi nifike wapi? Mbinguni, ili ni ashuke Roho Mtakatifu ambaye ndiyo mimi tena. Yaani anashuka, ni yule Mungu ni mmoja, ashuke ili akae katikati yetu, ambaye sasa sisi tunakaa na katikati, Mungu anakaa katikati yetu kwa njia ya Roho nani? Mtakatifu.
Asante sana mtumishi Machumu. Mungu anakaa katikati yetu. Of course nadhani nimeuliza swali ambalo limeangukia katika namna ya Utatu Mtakatifu. Nimeuliza kuhusu physical. Kweli Mungu ni physical na Mungu ni roho, si ndio? Mtumishi Gwantwa, bila shaka Mungu hawezi kukaa popote, si ndio? Atakaa katikati yetu kwa conditions fulani. Ni conditions gani ambazo zitamfanya Mungu akae katikati yetu? Karibu.
Asante. Kwanza tumeshaona katika somo la nyuma, nadhani la Jumatatu, ambapo hawa wazee 73 wanakaribishwa kwenda kwenye uwepo wa Mungu, wanaenda kumuona Mungu. Na tunaona jinsi ambavyo Biblia inavyoelezea ni sehemu nzuri sana. Hasa fikiria ni kama tuseme labda umekaribishwa kwa mtu, sio? Umeenda kwake ukaona ana jumba na sehemu nzuri, yani kuna ng'aa kwake, kuna maua, amekaa vizuri, anapendeza, amewakaribisha. Sasa mmeenda mmekula kwake, afu anasema nitakuja kuwasalimia. Ukirudi nyumbani unafanyeje? Unaweza ukasema sijui ninunue na kiwanja kipya, yani sijui hata nifanyeje, maana ni kwa niliyoyaona kule. Sasa ndo hawa wazee 73 naambia sasa nitajenga mahali pangu hapo pa kufikia kwenu na kuja. Kwa hiyo sasa toeni vitu vya hiari. Yani hapo unafikiria yani tayari kuna hawa wazee 73 ambao yani na uhakika ndo walikuwa pale. We hapa hapana hapana. Mimi nimeshaona ile sababu ilikuwa inang'aa sana. Ilikuwa inang'aa sana. Lakini pia ilikuwa ni kitu cha hiari kwamba unajua yani yale maandalizi ya hiari, unajua mtu anakuja kwako yani kwamba anakuja kukaa katikati yetu, kwamba sasa tunaandaeje? Yani lazima kiwe kitu ambacho tumeandaa kutoka moyoni, kwamba maandalizi ndio haya yanayohitajika na tunatoa, yani ile kwamba kutoa kwa hiari ni kwamba tunampokea Kristo, tunampokea kwetu sisi kukaa pamoja na sisi. Yani kwamba huwezi ukaanza kuandaa chumba cha mgeni huku, yani hauna amani hata kama anakuja aje kulala kwako, huna amani. Kwa hiyo yani hiyo hata kama ukiandaa mwisho wa siku haina maana yoyote. Kwa hiyo ni lazima umedhamiria kutoka moyoni, utatoa lile shuka lako jipya kabisa utalitandika. Kwa hiyo sasa ndio hicho ambacho Mungu anawaambia wana wa Israeli. Lakini kama kaka alivyosema hapa kwamba nini, kama kwenye Wafalme 8 mstari wa 27 anasema, lakini Mungu je, atakaa kweli juu ya nchi? Tazama mbingu hazikutoshi, wala mbingu za mbingu, sembuse nyumba hii niliyoijenga. Walakini uyakalie maombi ya mtu wako na dua yake, e Bwana Mungu, Uisikilize, inaendelea hapo. Lakini sasa yani ile ni kwamba pamoja na yale maandalizi yote ambayo yanafanyika hapa kutengeneza hili hekalu ambalo ndo litakuwa uwepo wa Mungu, yani kama kiashiria cha kwamba Mungu yuko katikati yetu. Ile